Wa jamii ya Turkana katika chama cha Diaspora wanahimiza Seneti kufuatilia maazimio ya kudumisha amani baina ya jamii ya Turkana na Pokot ili kuleta utulivu katika eneo hilo. Kupitia msemaji wa muungano huo Justus Ekeno, wanachama hao wameiomba Seneti iweke sheria ambayo itahakikisha suluhisho itakayokumbana na mauaji na uharibifu wa mali, hivyo kuvutia uwekezaji wa ndani na nje ya nchi.
Kwa majina naitwa Justus Ekeno. Mimi ni chairman ya Turkana Community Diaspora. Waturkana wote ambao wako nje ya Turkana County, mimi ni chairman yao. Juzi tumekuwa na IRC ambaye ni Regional Commissioner, na kuna vitu ambavyo tuliongea sisi kama Waturkana ambao tuko nje ya Turkana County, tuko na concern na mambo ya peace West Pokot na Turkana, sababu kuna mahali inaitwa Lami Nyeusi. Hapo ukiangalia ni ndani ya Turkana County, lakini unaona Pokot wanasosana nayo, nyingine inaitwa Lobokat, hiyo yote. Na tuliongea na RC na akasema ile area ambayo itafuatwa ya boundaries ni area ya map ya zamani ya ukoloni, na tukaona ni sawa kwa sababu hiyo map inapeana boundaries kwa kila county. Na kitu kingine tukasema wale Waturkana ambao wameshikwa Uganda na serikali ya Uganda, Waturkana 32, tukaomba RC aongee na rais, rais aongee na Yoweri Museveni, au watu wafunguliwe, kwa sababu governor yetu ambaye ni Jeremiah Lomorukai aliongea na Waturkana waache kupeleka ng'ombe yao na wanyama huku Uganda, awarudishe wapi? Turkana, na wamerudi. Rais ya Uganda awachilie hao watu warudi so that tuwe na hiyo amani. Iko mikakati imewekwa kwa sababu hata huku Loima kuna damu kubwa sana ambayo county government ya Turkana imeanza kuchimba so that isaidie wale watu ya huku na wale wengine kukunywa maji pamoja.
Serikali ya